Naam, tukiachana na taarifa hizo za magavana jinsi walivyoweza kuratibiwa kulingana na utendaji kazi wao, basi mtazamaji, naingia katika taarifa zingine ambapo siku moja tu baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma kupinga kusajiliwa kwa mashirika na kueneza ndoa ya mashoga, mbunge huyo ameukashifu uamuzi huo na kusema kuwa atawasilisha ombi la kupinga uamuzi huo mahakamani. Mbunge huyo aidha amesema kuwa amemwandikia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kulitaka bunge kuandaa kikao cha dharura kuhusiana na uamuzi huo wa koti. Hii hapa taarifa hiyo.
Mahakama hawaku consider the issues tulikuwa tumepeleka pale kwa niaba ya Wakenya na hawakutatua hayo. Mahakama ilisema kwamba Kaluma hakuwa mojawapo wa wale walikuwa mahakamani wakati hiyo judgment ilikuwa imetolewa, na sababu ya hiyo Kaluma hawezi sikizwa na mahakama kwa ile grievances alikuwa amepeleka dhidi ya Wakenya, juu ya Wakenya huko. So we've not lost in court, na ndio maana ninasema bado lazima turudi huko. Kama wanasema Kaluma hawezi kuwa sababu hakuwa, we will still go back through other routes or we will go back through the people who were in court before, because vile nimesema hiyo decision imetoka mahakamani, hatuwezi kubali isimame au iwe sababu, ikiwa haki hasa zile haki tumekuwa tumepigania, haki za wanawake na kadhalika, zitakuwa tumezipoteza hivyo tu. And ni kitu cha kustajabisha kwamba wengi wa wale ambao walitoa hiyo uamuzi ni wanawake, na mimi na hofu ya kwamba hata National Gender and Equality Commission haijakaa kusoma ile judgment kuelewa kwamba hata two-third gender rule imeenda, sababu kama sex ina include sexual orientation. Ukija hapa bungeni ulize kama bunge iko well composed, na umesema gender ni kitu kila mtu anajiamulia, ni wajumbe tu kiasi wanaume watasimama wasema ni wanawake for the sake of two-third gender rule, na lazima uwahesabu kama wanawake. The ministry in charge of gender pale chini ya Amina hajaona mpaka wakati huu kwamba hii vita haifai kuwa ya Kaluma, it should be theirs. And by the way, recently they established a multi-agency task force on realization of two-third gender rule. Are they even aware that two-third gender rule has been scrapped by that Supreme Court decision? They're not aware. Just individual. You know what we saw in Uganda after they passed the anti-homosexuality law. The first one was killed by the court discreetly in this very similar manner our Supreme Court is behaving. And by the way, the petitioners did not even know it had been killed. Killed in secret without mention, and it went. And you remember when they passed the current one, a spokesperson in State House issued a caution that Uganda has to withdraw the bill or they will not get PEPFAR funding. PEPFAR funding was a fund established by the President of the United States to help the fight of HIV/AIDS. I've researched into this matter, and all researchers, including from the US, confirm that homosexuals are more predisposed to HIV/AIDS. So when you are told if you pass a law against homosexuality, you will not get PEPFAR funding, what are they saying? They are saying they want you to infect one another so that their big pharmaceutical industries have somewhere to take their drugs.